Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Stay on the beat.
E bwana, unaambiwa Alikiba pamoja na Harmonize wameweza kuandamana rasmi kabisa kupinga unyanyasaji pamoja na ubaguzi wa rangi ambao uko unaendelea nchini Afrika Kusini. Mimi has_billion nimekutana na hii nikasema inabidi nikusogezee mtu wangu ambaye amekuwa akitune in hapa ndani ya HBTV ufahamu ni kwa namna gani ambavyo wao wameweza kuguswa na hili tatizo, wakasema no, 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 hatuhitaji kuona linaendelea, ni lazima tulipinge kwa nguvu zote. Na mimi nikaona hili ni lazima pia nilisogeze karibu na wewe ili uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo hali inaendelea, namna ambavyo wao wameguswa na kutopendezwa na kile ambacho kinaendelea. Nikasema do I say hatari sana. Lakini ikiwa ndo kwanza umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV na bado hujapata airtime pia kuweza kusubscribe hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza kibata ambacho kimeandikwa subscribe na kibata ambacho kimeandikwa kinakuja kama kikengere, kibonyeze mara moja, na kisha mimi nakupeleka moja kwa moja kwenye hii story kamili kwa namna ambavyo wameamua bana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nikianza kabisa mwanzoni hapa, naomba nianze na Harmonize kwa sababu yeye ndiye aliyeweza kuwa msanii wa kwanza Afrika ya Mashariki, hasa hasa tunapozungumzia Tanzania, kuweza kupinga mauaji ambayo yanaendelea, ubaguzi mzito ambao unaendelea, mashambulizi ambayo yanaendelea kule AFRIKA KUSINI. Na unaambiwa yeye aliweza kutumia paka kutengeneza picha ambayo ilikuwa inaonyesha watu ambao walikuwa wanashambuliana na ikawa imetumika sana sana, na huenda pia hata wewe umeweza kujipatia time nzuri ya kukutana nayo sehemu tofauti tofauti, na ikawa ni moja ya vita ambavyo vimekufanya ufahamu ili tukio kwa undani zaidi. Na kwa kuanza kabisa sasa, mimi naomba nikusomee kile ambacho Harmonize alikiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na has_billion nikawa nimekipata, nikasema hili ndo jambo ambalo nilikuwa nalihitaji uweze kulifahamu. Kwa Harmonize ameposti cha kwanza kabisa picha ambayo inaonyesha watu ambao ni wa AFRIKA KUSINI wakiwa wanakimbiza watu wengine kwa mapanga ambao ni wa nchi zingine ambazo ni nje ya hiyo nchi ya AFRIKA KUSINI. Kwa mfano ukiangalia vizuri kwenye picha ambayo unaweza kuwa unaiona pia ambayo inapita kama slide, kuna watu watatu ambao wote wana bendera za AFRIKA KUSINI. Wa kwanza anaonekana yuko kwenye suti lakini ameshikilia kisu chenye ncha kali na anakipeleka moja kwa moja kwa mtu ambaye ni kutokea nchi nyingine ambayo ni ya Nigeria. Yaani anaenda kumchoma hicho kisu ambacho kinaonekana. Pembezoni tunaye mtu mwingine pia ambaye ni wa nchi ya Nigeria, I mean nchi ya AFRIKA KUSINI.
Stay on the beat.
Mtu wangu ni mtu ambaye amevalia kikofia fulani chekundu, chini amevaa raba nzuri, lakini ameshika rungu na tayari ameshampa mtu ambaye anatokea nchini Nigeria. Ni moja kati ya picha ambayo inasikitisha sana ukiangalia kwa undani. Na kuna mwingine pia ambaye anaonekana kuwa ni bouncer, amevalia vest fulani vya blue, ameshikilia panga na yeye pia yuko anaonekana akiwa anampiga huyu mtu wa Nigeria kichwani hilo panga, na tayari kuna damu ambazo zinachuruzika sana sana sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana live kupitia kwenye hii picha ambayo Harmonize ameiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Lakini hata hivyo pia kama haitoshi, ameweza kumweka mama mtu mzima kidogo wa makamo ambaye amemshikilia mtoto wake, na huyu mtoto yuko anakimbia naye, na huyu amevalia bendera ambayo inamuonesha kwamba yeye anatokea nchini Ghana. Amemshikilia mwanae, anatimua mbio zaidi na akiwa anajaribu kuyaokoa maisha ya yeye pamoja na mwanae. Sasa nikijaribu kuangalia hizi picha zote mbili najikuta mimi mwenyewe mpaka nasisimka, nasema dai say, kama ndo hali halisi ambayo inaendelea hii bwana.
Ni hali mbaya sana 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 sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya mimi nikusogezee hii story kamili kwa vile ambavyo nilikuwa nimeipata, na mtu wangu pia aweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye upande wa ukurasa wa Instagram ule wa Harmonize. Yeye kwa namna yake ameweza kuonesha namna ambavyo ameguswa na hali halisi. Sasa mimi naomba nikutoe kwa Harmonize nikupeleke kwa mfalme wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa mjibu ambavyo amekuwa akiitwa zaidi na wale ambao ni mashabiki wa yeye kama Alikiba, lakini pia kwa namna ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akitamani na amekuwa akijiita hilo jina. Asijajua kwa kweli ambaye ni shabiki wa Team Kiba, unaionaje hiyo? Lakini oioni kwamba ni King Kiba, na yeye kwa upande wake ameweza kuposti video ambayo ni kwa njia ya picha, tunasemaga ni picha mjongeo ama video ambayo sio mjongeo, akawa ameiposti kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram na kuwa ameandika pia maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo:
Yo, what up, fam? This is Konde Boy Jeshi, London touchdown team. You know, we shut it down tonight.
Hashtag King Kiba, akaisindikiza na emoji ambayo ni ya kusikitika, emoji inayoonyesha ni kwa namna gani ambavyo amesikitishwa na tukio ambalo linaendelea right now kwenye maisha ya watu ambao wanapatikana kule Afrika Kusini. Lakini vile vile kama itoshi, pia ameweza kuweka picha ambayo ina black and white, katikati inaonyesha kuwa na mkono ambao ni kiganja cha mkono. Hicho kiganja cha mkono, ndani ya hicho kiganja kuna ramani ya bara la Afrika, na mara baada ya kuweza kuweka hicho kiganja, yani hiyo picha ambayo imebeba na hicho kiganja, akawa ameandika pia maneno ambayo yanasema xenophobia, xenophobia, yani xenophobia inasomeka hivyo, lakini kwa kawaida imeandikwa XENOPHOBIA, ambalo ni neno linaloashiria mauaji ama hatred, chuki fulani hivi ambazo watu wanaweza kawa nazo tu kwa nia zao binafsi, lakini oi ni neno ambalo linaashiria nini ambacho kinaendelea kwenye maisha AFRIKA KUSINI na kile pia ambacho Alikiba yeye binafsi ameweza kuguswa nacho ikambidi aweze pia kukiweka kwenye mtandao wa kijamii. Ni moja kati ya vitu ambavyo mimi personally vimenifanya niweze kufikishia kama sehemu ya story ambayo ina trend zaidi Afrika, ili uweze kufahamu pia na wewe nini ambacho kinaendelea, na at the end uweze kutambua nini ambacho wasanii unaowapenda wamejaribu kukizungumzia zaidi. Lakini vile vile kama hujapata time ya kuweza kusikiliza hili suala, ni kwamba sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao nchini mle tayari wameshadhurika kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa mfano, kuna Watanzania ambao wamechomewa nyumba zao pale, kuna Watanzania ambao wamechomewa biashara zao, lakini kuna Watanzania pia ambao wanazuiliwa na watu binafsi ambao wanatokea kule AFRIKA KUSINI, na kuna baadhi ya watu naambiwa pia wameshakamatwa kwa namna moja ama nyingine, na ni moja kati ya situation ambazo kwa sasa hivi wenzetu wanapitia hali ngumu mpaka bila has_billion nikasema oh, inabidi na hii uweze kuifahamu na ujue ni nini ambacho kinaendelea pia kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia kama itoshi bwana, kuna situation ambayo ni ngumu zaidi ambayo imejitokeza kwenye nchi za karibuni na nchi ya AFRIKA KUSINI. Unaambiwa kuna nchi mojawapo ambayo kuna DJ ambaye ana asili ya hiyo nchi. Kwa mfano tuassume Tanzania, huyu DJ ni Mtanzania. Sasa wakati wakiwa klabu alikuwa anapiga zile ngoma zao za kawaida za Kitanzania, Kenya, Uganda, hapo katikati Zambia na nchi zote za watu wangu ambao wamekuwa wamejitune in hapa ndani ya HBTV, na yeye pia amekuwa akifanya hivyo. Sasa tatizo lilipojitokeza ni kwamba wakati ana play ikawa imekuja nyimbo ya msanii ambaye anatokea AFRIKA KUSINI, wacha wamshambulie. Hey, yani wamemshambulia mpaka imefikia hatua ye mwenyewe amejuta kwa nini aliplay ile nyimbo, japo maskini ya Mungu pia inawezekana alikuwa hajategemea kwamba anaenda kuplay hii nyimbo ikiwa na intention za kuwaudhi watu, lakini ndio hivyo, kwa sababu imeshapigwa watu wameudhika, na ndo situation ambayo ilikuwa inaendelea kule nchini mwao. Has_billion nilivyoipata story ningesema basi inabidi pia nikusogezee kama ilivyo ili uweze kufahamu pia namna gani ambavyo situation inaendelea. Na kuna mkasa pia mwingine ambao umejitokeza kule nchini Nigeria, ambapo unaambiwa watu wamechoma vitu ambavyo vinamilikiwa na watu wa AFRIKA KUSINI. Kwa mfano, kuna video ambayo inabidi uiangalie hapa mwishoni kabisa mwa hii Video ambayo unaisikiliza right now ambayo inaonyesha namna gani ambavyo wa Nigeria na wao pia wameweza kukasirishwa na situation ambayo iko inaendelea nchini mwao, wakasema kwamba no, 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 hiki kitu ni kitu ambacho hatutakiwi kukipa airtime kabisa, inabidi tufanye vile tunafanyaga ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi. Oh yeah, hivi ndivyo ambavyo hali halisi iko inaendelea pande zote katika bara la Afrika. Alikiba, of course, big shout out kwa kile ambacho umekifanya mtu wangu, lakini pia Harmonize, hongera pia kwa kile ambacho ulikifanya, kwa sababu umeonyesha utu wa kuguswa na kile ambacho kinaendelea. Kuna wengine pia warembo ambao waliposti, lakini wao walitumia pa kurasa zao zile za Insta story na kwa bahati mbaya zimefutika. Hamisa Mobeto alikuwa ni mmoja kati ya warembo ambao waliposti na niliiona mapema sana, lakini pia kwa bahati mbaya imeshatoweka. Nimejaribu kusogezea wale ambao wamefanya hivyo, na wewe pia kwa namna yako vile ambavyo unafahamu, niambie umeguswa vipi na hili suala ambalo linaendelea kule nchini AFRIKA_KUSINI. Unaweza kusema nami na mimi nitahakikisha pia na kifikisha kwa kile ambacho utakuwa umenifikishia kwa njia ya comment. Acha comment yako hapo, lakini kama ndo kwanza pia umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza ili uendelee kujipatia update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kidogo kwa ajili ya habari nyingine. Right now, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.